Bunge la Seneti limekashifu mienendo ya bunge la kitaifa kuhusiana na hatua walioichukua na ya kupunguza bajeti yao kwa shilingi bilioni 1.1. Kutokana na hatua hiyo, baadhi ya maseneta wameanzisha jitihada za kufanyia mabadiliko katiba ili kuondoa mikwamo inayoshuhudiwa wakati wa wabunge na maseneta. Ali Manzu alishinda katika majengo ya bunge la Seneti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
To think that we have.
Ni kikao maalum kilichoitishwa kujadili mapungufu ya fedha za matumizi katika bunge la Seneti, hasa baada ya bunge la taifa kusomewa makadirio ya matumizi ya fedha wiki jana na kubaini Seneti imepunjwa fedha za shughuli zake kinyume na maafikiano ya hapo awali. Katika kikao hicho, ili kupunguza migongano na majukumu ya ubabe unaoshuhudiwa mara kwa mara baina ya wabunge na maseneta. Katika kikao hicho, ili kupunguza migongano ya majukumu na ubabe unaoshuhudiwa kila mara baina ya wabunge na maseneta, wito wa marekebisho ya katiba ulitolewa na baadhi ya maseneta.
It has come now a time where we need to take this to the people. And the only way we can take it to the people is through a referendum. Mr. Speaker, we have no choice but to go to referendum so the people, we will iron out these differences we have. We set it clearly, the mandates of both houses.
We knew, Mr. Speaker, that that money was little. Yes, we knew, but we said that a journey of 1,000 miles must start with one step.
Ni baadhi ya mapendekezo ambayo yamechochewa zaidi na hatua ya bunge kupunguza fedha zilizotengewa idara za mahakama, tume ya kuratibu mishahara yani SRC na hata bunge la Seneti ambalo limepunguziwa shilingi bilioni 1.1, huku maseneta kwa pamoja wakiilaumu serikali ya Jubilee na wabunge kwa ujumla.
There is a very good saying, Mr. Speaker, that when you say a dog barking, don't concentrate on the dog, look for its owner. Musyimi and Duale have owners, Mr. Speaker.
But it must be clear that we always have to register our voice to the processes that are going on in this country. And I also think, Mr. Speaker, that many members of the National Assembly still have hang-ups or hangovers of the old constitution and how we used to run this country. They have not accepted that we have a new constitution.
Wakati huo huo, bunge la Seneti lilifadhaishwa na hatua ya bunge kuutupilia mbali uteuzi wa Monica Juma katika kikao chao wiki jana, ingawa baadhi ya wabunge wameitetea hatua hiyo. Hapo maseneta walidai bunge lilivuka mipaka kwa kuzingatia tofauti za kibinafsi.
If you want to know how these guys have gone drunk, you should have watched the debate in the House on Monica Juma. I was disturbed, Mr. Speaker. Even when Duale purported to move a motion to amend the motion, you could see that his body language was not in it.
Mtu ambaye anakataliwa na bunge na asilimia 90, kwa hakika huyo hatoshi kabisa na hafai kuweko, na kuna sababu zilizoko.
And I want Kenyans to understand. Well, they are saying, oh, members of National Assembly are corrupt. This lady is a professional. This one is doing that. Nobody's against the professionalism. But now let her discharge what she's supposed to do.
Ni utata unaoendelea kutokota ikitazamiwa kuwa bajeti ya kipindi hiki tayari ishapitishwa ikiwa na mapungufu hayo ambayo yataathiri utendakazi wa bunge la Seneti. Huku bunge la Seneti likilalamikia kupunguzwa kwa bajeti yake kwa zaidi ya shilingi bilioni 1, kilichosalia sasa ni baadhi ya maazimio yao ambao wamesema kwamba huenda wakalazimika kufanya mabadiliko katika katiba, mabadiliko ambayo tayari yanaonekana huenda yakachukua muda ili kufanyika. Ali Manzu, nje ya majengo ya bunge, Nairobi.